Tumefika hapa kampasi yetu ya Mizengo Pinda kwa ajili ya kutoa mafunzo kuhusu uboreshaji wa mitaala. Na kama tunavyoelewa sasa hivi tuko kwenye kuboresha mitaala ili iweze kukidhi soko la dunia. Kuna vitu vingi vya kuboresha, lakini kwa upande wangu nizungumzie kuboresha kwa maana ya kuangalia namna gani tunafikiria kuingiza mambo ya tabia nchi kwenye mitaala yetu. Tumefikiria kitu hiki ni cha msingi sana kutokana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo tunayaona mpaka sasa, ambayo kwa asilimia kubwa yanaathiri hata uchumi wetu. Na inawezekana yote yanatokea kwa sababu ya kwamba watu hawana uelewa wa ndani wa namna gani ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, na ni kwa namna gani shughuli zetu tunazofanya za kiuchumi na kadhalika tunaweza kufanya kwa njia ambayo hatusababishi hali hatarishi zaidi kwa maana ya kuendelea kuendeleza athari za mabadiliko ya tabia nchi, lakini ni kwa namna gani pia tuwawezeshe watu kuweza kuishi katika hali hii ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tumeona tukitoa elimu hii katika mitaala yetu itasaidia watu wengi kupata ufahamu namna ya kuweza kukabiliana na hali hii na pia kupunguza basi zile sababu ambazo zinapelekea haya mabadiliko ya tabia ya nchi. Tunaweza tukaona jinsi ambavyo kumekuwa na mabadiliko au maafa makubwa yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Tumeona mafuriko, hali ya ukame imezidi, vile vile tumeona mabadiliko katika mvua, kiasi cha mvua kinachonyesha na misimu yake imebadilika sana. Tumeona kuna wadudu sana wanaharibu hata mazao shambani. Yote haya yana uhusiano mkubwa sana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Na tusipoangalia hivi vitu, tunajua kabisa hata uchumi wa nchi yetu utakuwa hautaenda mbele. Kwa hiyo ndio maana tunaona ni vizuri basi kuangalia ni namna gani tunavyoweza kutoa elimu kwa ujumla kwa jamii, hasa tukianza na hawa wanafunzi wetu wa vyuo vikuu, kujua na kufahamu vema ni kwa namna gani tunaweza basi tukakabiliana na hivi vitu vinavyosababisha mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo ninaamini kwa kufanya hivi tutainua hata uchumi wa nchi yetu.